Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga nasi. Bila shaka ni kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa kuhusiana na ukulima. Hapa ni darasani kusema hivyo, na tayari naye mgeni siku ya leo ambaye nitakupatia nafasi ujitambulishe. Najua unafahamu sana, umeangalia makala ambayo yamekuwepo hewani, lakini kwako sasa ni nafasi ya kujitambulisha.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Kimani wa Kamau, mimi ni agronomist kuzaliwa kule Murang'a. Ward inaitwa Gituge, kijiji inaitwa Mehote. Na nimekuwa nikifanya hii kazi kwa agronomist for the last 15 years. Mimi niko na kampuni inaitwa AgriHub. Tunatunza mashamba za watu wenye wako mbali na wenye wako karibu na mashamba.
Okay.
Ehe.
Bila wasiwasi, nafurahi kwamba unafanya kazi iliyo nzuri sana. Wakati tunatazama makala kule, ulisikiliza yule bingwa akieleza kuhusiana na maembe, lakini kuna mtu ambaye anakula tu, anapata kula maembe. Akiulizwa kuhusu maembe, labda hatoeleza kwa undani. Kwako kama agronomist, maembe ni matunda aina gani?
Maembe ni matunda ambayo yanayoishi kwa shamba kwa muda mrefu sana. Tunasema perennial crops. Ni kwamba ukiipanda leo kuna uwezekano kwamba itafika miaka 50 kama bado unaikulia hiyo matunda. Kwa rangi yake inakuanga ya mviringo, lakini ukikata ndani ile maembe aina mingi inakuanga ya yellow. So kama hii rangi iko kwa ukuta ya maembe, hivyo ndivyo maembe inakuanga. Ni matunda ambayo inakuliwa sana sana ikiwa imeiva, lakini kunao wanaipenda wakati haijakomaa kabisa ama haijaiva kabisa. Wanaikata wanakula kwa chumvi na pia wanaenjoy hiyo maisha ya kukula hiyo.
Okay. Wanapenda uchachu kusema hivyo, lakini wakati mwingine tunapozungumza kuhusiana na maembe utajua kwamba ukikwenda kule sokoni utakuta kwa yale maganda yake kuna yellow, kunapata kwamba kuna wine red.
Yes.
Tofauti ya varieties zilizoko kwa maembe ni zipi, na je, zinapandwa tofauti ama zinafanana zile varieties?
Kwa soko kuna aina nyingi sana za maembe na wakulima huzipenda kulingana na taste yake. Ama mtu ana prefer kukula aina fulani ya matunda kulingana na vile anaipenda. Ama kwa kijamii kuna wenye imekuwa huko kama cultural practice. Kama utakula maembe aina fulani inakuwa sasa hausikii vizuri. Kwa hivyo kuna aina kadhaa za matunda haya ya maembe. Za kiasili sana zinaitwa embe dondo. Ushaisikia embe dondo?
Kuna wimbo unasema
Ehe, alafu kuna ngowe pia ni embe la kiasili hapa. Kwa kilugha tu watu wanaita kwa kienyeji, hii maembe kienyeji. Kikwetu wanasema kagege, ni kusema ile tu yenye imezubaa.
Kagege. Oh, okay.
Ehe, sasa hiyo ni ile kadogo kenye kana nyuzi nyingi sana, ka lot of fiber. But kana utamu wake wa kiasili.
Oh.
Ukiikula na ukula hizi zingine grafted, utasikia tofauti.
Okay.
Kwa hivyo kutoka kwa hiyo ama kwa Kikamba kuna zile wanaitwa katui.
Katui. Hiyo ni lugha yenu sasa.
Katui hizo ni ya Kikamba pia tumekaribiana lugha.
Oh, okay.
Kwa hivyo kuna aina nyingi sana za maembe asili. Lakini kwa vile tumepata kuwa kuna research mingi ambazo zimefanywa, kuna zingine zimezalishwa za kisasa kama moja inaitwa apple. Apple mango, hiyo ni embe
Inafanana.
inafanana tu na apple tu. Haina ile kona mingi, iko tu almost round. Kuna ingine inaitangwa Kent, kuna ingine inaitangwa Tommy, kuna ingine inaitangwa Van Dyke, na kuna zingine zinaitwa Season na zingine nyingi sana. Kuna aina kama 7 za maembe, lakini zenye zinatumika sasa ni hiyo Kent, Tommy, Van Dyke na Tom, na apple mango.
Okay. Tuzungumzie kuhusiana na kidogo, nimesikiliza wakati nasafiri sana utakutana na mkulima anakuambia niko na Kent. Tuzungumzie kuhusiana na Kent na labda hapo tujue tofauti iko wapi wakati mimi nakwenda kutafuta kule sokoni na gani kati ya maembe hayo yanauza sana.
Kwa sasa kuna maembe ambayo yanauza sana kama hiyo ya apple mango. Apple mango, watu wengi ambao wanaipenda maembe wanaipenda sana sababu haina zile nyuzi za ndani nyingi. Iko kama flesh sana. Tena utamu wake uko hali ya juu kidogo na taste yake inakaribiana na ile maembe asili. Kwa hivyo ule uchachu ulikuwa unasema ni kama unausikia kwa umbali. Kwa hivyo mtu anaweza kusema hiyo embe ni tamu zaidi kulingana na yeye.
Okay.
Na sana sana vile unasikia ni tamu zaidi, pia wadudu wanaipenda sana. Kwa hivyo utatofautisha kwamba ile ni more roundish, lakini hizi zingine zenye Van Dyke na Tommy na Kent ziko kama ziko ovalish kidogo.
Okay.
Hiyo ndio tofauti sana.
Tugeuze dira sasa, kwa sababu umetaja kuhusiana na magonjwa Kent na hapo kupendwa na magonjwa. Tuje moja kwa moja kwa magonjwa ambayo yanakumba Maembe, hasa maembe karibia yote.
Yeah.
Na najua kwamba kuna matawi ambayo yanaonekana hapa. Utanieleza vile vile, usiogope kuweka kidole chako ama kushika na kuonyesha.
Kabisa.
Sasa.
Haya, katika haya maembe kuna ugonjwa mmoja ambayo sasa imedhuru watu kuanzia huko Nyanza Bodo. Kuna wakozaji wengi wapo wakina Richard wamenieleza kwamba imewahusu sana. Kulingana na vile kulikuwa na mvua mingi ya El Nino, hali ya anga imekuwa ikibadilika. Kuna ugonjwa mmoja sana inaitangwa anthracnose. Ndiyo imeweza maembe huu msimu zaidi, na wakulima wengi watasema ni kweli maembe mingi haikustahimili hii ugonjwa. Hii ugonjwa inaanza wakati maua inaanza. Unapata maua imekuwa vizuri kama hivi, alafu unapata ni kama inakuwa whitish. Kuna kitu inashika huku, inakuwa kama iko na white white huku. So unapata hiyo maembe ni kama imepatwa na jivu ile ya motoni pale, alafu unapata ni kama inamwagika yote.
Okay. Okay.
Na hii ugonjwa inaenea wakati kuna maji mingi na kuna joto jingi.
Okay.
Kwa hivyo unapata inaenea sana.
Kabla hata nikuachilie hapo, wakati umetaja kuhusiana na wakati wa joto na wakati wa msimu wa baridi, maembe yanateseka kusema hivyo.
Ni kweli.
Lakini ni wakati gani mzuri wa kupanda sasa maembe ili kukwepa ugonjwa kama huo?
Maembe kusema ukweli yanapenda joto, sikatai. Lakini wakati ule mzuri sana kupanda maembe ni wakati tu mvua inaanza. Na hivyo ni kusema ukipanda wakati mvua inaanza, hautakuwa na ile kazi mingi sana ya kufanya irrigation ama kuweka maji. Kwa hivyo ukipanda huo wakati, ile inahitajika ya mkulima ni kuzuia hii ugonjwa ya baridi hii wanaita baridi isishike mmea yako. Kwa hivyo lazima ujitayarishe. Kama maji inazidi, lazima utumie njia mwafaka ambao za kutupa hiyo maji isikwame kwa shamba sana.
Okay.
Kwa hivyo tunafanya kama vile mkulima Makueni ameelezea, lazima uweke shimo kubwa ndio maji ikwame. Kama maji iko kwa wingi sana, itabidi tena ujaribu njia zako za kuitoa tena isikwame sana kwa mti.
Okay.
Ndio.
Nipo shambani wakati huo nataka kutambua kwamba ugonjwa unaanza kuingia. Ni dalili zipi ambazo naziangalia kwa mti wangu ndio nijue kwamba inafaa sasa ni kwenda kutafuta yule agronomist anielekeze nisije nikapoteza maembe yote shambani?
Tunasema kwamba mkulima lazima akuwe na agronomist wake. Na kuna ile kalenda ambayo mkulima anafaa kufuata ili ajue ni wakati gani atafanya kitu fulani. Lakini kama nimevyosema kwamba kumekuwa na hali ya anga imebadilika kabisa. Sasa mkulima penye alikuwa ameambiwa pengine mwezi wa pili ukianza ndio ufaa kupiga hii dawa, pengine atachanganyikiwa. Unapata saa hii ndio tunatoa ile maembe na saa hii ndio ina flower. So mkulima kidogo anachanganyikiwa, anashangaa. Na sasa kwa sababu mazao ndio inatoa inatoa hii maua na sana sana na sijamaliza kuvuna, nitapiga dawa aje?
Maua.
Kwa hivyo tunasema ni kila mkulima afanye kitu inaitwa scouting. Kwa hivyo ni vizuri aite agronomist anafanya scouting ama mwenyewe anafanya scouting.
Scout.
Akiona dalili za kutoa maua imeanza, kama sasa vile tunaongea side za Nyanza zote na Western imeanza kutoa ile baada ya kutaka kutoa flowering.
Okay.
So mkulima inabidi sasa kuanzia hapo, kabla agoje hii ugonjwa ianze, anapiga ile dawa inaitangwa protective fungicide ili izuie ile ugonjwa kutoingia.
Okay. Sawa sawa. Tumekamilisha hii ugonjwa wa kwanza. Je, kuna magonjwa mengine ambayo yanakumba?
Kuna magonjwa mengine ambayo yanakumba hii matunda yetu inaitangwa anthracnose. Na wakulima wengi wanaifahamu, wanasema maembe yangu imeoza.
Okay. Shikilia tu kamera ione vizuri. Iko sawa na mimi.
Sasa hii maembe unapata ikianguka chini ni kama imeiva, alafu inakuwa na madoadoa ya black black. Unapata matunda yako iko na madoadoa, ni kama kitu imeoza kwa side moja. Hata wenye wananunua, ukinunua ukienda kukata, unapata ndani kuna vile unapata iko na ugonjwa fulani. Hii ugonjwa nayo huletwa na matunda wakati mkulima amekaa sana bila kuvuna matunda.
Okay.
Vile umesikia wakulima wa Makueni wakiteta kwamba matunda hajanunuliwa kwa muda, inaanza kuivia kwa shamba, inaanza kuanguka chini.
Okay.
So hiyo pia ugonjwa inaenea. Ikianguka chini inaoza, na hiyo kusema kweli sasa ile wadudu wenye zile fungi zinaanza kumultiply kwa haraka na zinashika hata hiyo maembe ingine yenye iko juu.
Tatizo hilo ambalo unalitaja ni kana kwamba linasababishwa sana na kukosekana kwa soko. Afanye nini yule mkulima ili akwepe kutokutana na changamoto kama hiyo? Kwa sababu unajua wewe kama agronomist unafahamu sana namna soko linakwenda.
Wakulima inafaa sasa waanze kujua ni vizuri kuungana. Wale wakulima ambao wameungana kwa sasa inakuwa rahisi sana kwao kuaccess soko haraka.
Sababu unapata kama zile kampuni zinanunua maembe nyingi zake ziko pande hizi za Ukambani ama pande zingine za Murang'a ama pande za Western. Sana sana wanataka maembe yenye iko kwa wingi kidogo. Lakini mkulima akiwa peke yake haijulikani kiwango chenye anaweza pata ya maembe. Kwa hivyo wakiungana pamoja inakuwa rahisi pia.
Okay.
Kwa example sasa kuna wakulima ambao wako huko pande za Ukambani, wakati pande za Murang'a, hao wamejiunga kwa vikundi. Ukiangalia vile waliuza mazao yao ya last season na vile wanaendelea saa hii, inakuwa rahisi sana kwao ku access soko. Juu wameungana, wameuza matunda kwa pamoja.
Sawa sawa.
Ehe.
Magonjwa mengine ambayo nayaona pale, kuna matawi ambayo yanaonekana kusawijika kabisa.
Sasa ni nayo matawi sana sana, hata kama sio magonjwa, ni wadudu ambao wanaovamia maembe yetu.
Inua kidogo tu kwa sababu ya kamera.
Ehe. Ukiangalia chini ya matawi, magonjwa mengi ama wadudu wengi huonekana chini ya matawi. Ukiangalia huku chini utaona kama kuna dalili za, kuna webs, kuna zile nyavu za buibui, spider mites, kuna aina kadhaa zenye utaona kuna aphids, kuna scales na pia kuna galls, mango galls zenye unaweza ziona tu ukiona matawi vile ina behave hivi, kuna wadudu ambao washavuta ile msosi kutoka kwa mti mpaka matawi yenyewe inajikunja namna hii.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hao wadudu sana sana huonekana pande ya chini, na pia unaweza pata pia kwa hii maembe yetu.
Okay.
Ukiangalia kwa hii ni apple mango. Hii apple mango ukiangalia hata kama ni size ndogo, kuna vile imechakaa kama vile vijana wanachaka.
Yeah, alafu inaonekana ngozi yake ngumu.
Ngumu sana, nakaa kitabu ya hesabu. Kuna kitu imechora, imechora, imechora kama zile miguu zetu za kitambo tukiwa vijana. Sasa ukipata ngozi iko namna hii, kuna wadudu ambao waliichorea sana. Na hii ni apple mango na inapendwa sana na wadudu vile nilivyosema.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hao wadudu wengi wenye wanashambulia hii matunda yetu ya mangoes ni rahisi sana kucontrol. Lakini mkulima asipochunga ama apige dawa kwa mpigo, kwa ikianza tu zikimultiply tena zinakuwa sumbufu zaidi.
Okay.
Na sana sana ndio maana kama fruit fly yenye inadunga hii matunda, ukiangalia utapata kama ile matunda nilikuwa nimeonyesha ya kwanza, ukipata imedungwa sana, kuna hao wadudu wenye wanatembea. Matunda ikishaanguka chini, wanaivamia hiyo matunda, wanadunga, wanataga mayai hapo ndani. Zile maggots ama larvae zinakula hiyo matunda, zina multiply tena na zinapaa tena.
Okay.
Kwa hivyo ndio maana tunatumia mitego zinaitwa pheromone traps.
Okay. Okay.
Hii ni Ceratitis block, inasaidia sana kushika wanaume wote ambao wako kwa hiyo shamba yako. Wanaume wakishikwa, uzao unapungua.
Nieleze, kuna sayansi ambayo umetamka hapo ni kana kwamba ule uzao, kuendeleza uzazi tunahitaji mwanaume, sio? Na kwa wale wadudu sasa watavutiwa namna gani waingie pale wanaume pekee kwa hiyo sayansi ambayo unafanya kule shambani?
Kweli. Hii wakulima wako na njia zao za kiasili za kufanya hii maneno, lakini kwa lab ama kwa maabara wataalamu wetu wameweza kukuja na hii aina ya dawa ambayo inavutia wanaume peke yao. Na kwamba wale wanawake wakati wanataka kutaga mayai kwa hii matunda, kama hakuna mwanaume hawatataga. Kwa hivyo ile urge haitakuwa. So ile dawa iko kwa hii block. Hii block ambayo unaona hapa ni inavutia wanaume.
Okay.
Wanasikia kama kuna wanawake ambao wako wengi wanawahitaji hapa ndani. Kwa hivyo wakikuja wananusa hii, wanaanguka hapa ndani.
Okay.
Kwa hivyo wanapita kwa hii njia tu yenye unaona hapa.
Hayo mashimo.
Wanaingia hapo ndani, wanaingia hapo, wakishanusa inaanguka.
Okay.
Ikiwa kana kwamba mkulima ameweka hii kitu kwa maembe yake na kwa siku moja ama mbili amepata inaanza kujaa. Kwa hivyo inabidi mkulima aongeze aina hii ya mitego kwa wingi. Sana sana tunasema kati ya miti 5 lazima uweke hii moja.
Okay.
Tena usiweke chini sana, iweke kwa hapo juu kidogo kwa miti. Na tunasema ni vizuri kuweka nje ya mti ili ivutie nje, isivutiwe ndani ya mti.
Okay.
Wakulima wengi wamezoea kuhang kwa branch ya mti ya maembe. Tunasema kama mti imesimama hapo, hang kando na mti, ndio hawa wadudu watoke nje.
Okay. Sawa sawa, kumaanisha kwamba kama katika shamba langu ni rahisi kuweka seng'enge ambayo inakimbia kando kando ama katikati ya maembe yangu niwekele hiyo.
Ndi kweli kabisa.
Okay.
Ama upande miti nimekauka, una hang tu pale ndani.
Okay. Kabla tuachilie hiyo plastiki, je, naweza jitengenezea nyumbani?
Watu wengi sana huku mashinani wameanza kujitengenezea, lakini tunawaambia kwamba haitakuwa, hatusemi kiasili ya watu hawana hiyo ujuzi, lakini wengine wanaweka uji.
Okay.
Sasa ile uji inavutia hata wadudu wengine ambao wapita njia tu, nyuki, vipepeo. Wengine wanaweka muratina ile ya huko nyumbani ile, ama wengine wanaweka mursik.
Okay.
Okay.
Hiyo tayari itavutia wadudu fulani wataingia hapo ndani. Kwa hivyo ni vizuri tunasema sababu sio bei kali na hautanunua hii mkebe tena. Mkebe unaweza jitengeneza, lakini hii dawa ya ndani kwa maduka sio bei rahisi. Ama sio bei ya juu sana, si kali.
Si bei ghali.
Mkulima anaweza gharamika anunue hii mitego ili hiyo magonjwa yote ama hiyo au wadudu awaelimishe awatoe kabisa kutoka kwa shamba.
Kwa mara ya mwisho tu naomba unikumbushe jina la hilo dawa.
Hii inaitangwa Ceratitis block.
Okay.
Ceratitis block. Mkulima akienda aseme ile mkebe una hang kwa maembe ndio wadudu waingie hapo ndani waache kudunga maembe, ndio hii sasa.
Sasa hata ukisahau jina basi enda useme tu ule mkebe ambao tunaweka karibu na matawi yangu ya maembe, na bila shaka atapata.
Ehe. Atapata.
Ukiekelea chini kuna matawi ambayo naona kule yamekauka kabisa.
Haya matawi ambayo unaona yakikauka kabisa, sana sana yako kwa huu msimu ambao ni wa jua. Wakulima unapata wakishapanda miti yetu ya maembe tayari wanaanza kuumizwa na ukali na ukame. Lakini sio hayo tu. Ukiangalia hii matawi pia vizuri utapata kuna wadudu ambao wanaikula.
Okay.
Kusemekana ya kwamba ni kwamba saa hii maembe kwa pande kama za Kitui ama pande za Murang'a ama pande nyingi za Kenya, hakuna mmea ingine ambayo ina survive, ni maembe tu, sababu inastahimili hiyo ukame.
Makueni. Sai.
Kwa hivyo wadudu wote wenye walikuwa hapo kitambo wakikula mahindi sasa wamevamia hii miti yetu.
Matawi mengine.
Wakishavuta sana hiyo sap ya miti, kuna tendency ya miti yetu kuwa na haina na pia inaanguka. Inavurutwa sana na inaanguka. Lakini pia kuna kukosa madini ingine kama calcium na potassium. Pia inafanya matawi yetu yakauke huku kando kando kwa margins za matawi. Huku kando unapata kumeanza kukauka, kukauka kama hii tawi nimeshika. Nikiweka hilo chini, nishike hili lingine hapo mango, unapata tawi letu limeanza kukauka kwa margins.
Okay.
Sana sana unapata kuna upungufu wa madini fulani kama calcium. Kwa hivyo mkulima tunasema na potassium ni vizuri pia uwajibike kupima mchanga wako ndio ujuanga wakati wa kupiga ile dawa ya kuongeza hayo madini, sio unapoteza sana.
Okay.
Na nikiwa tu kwa hilo tu, matunda kuanguka sana pia inaletwa na ukosefu wa madini kama boron na zinc. Kwa hivyo pia kwa ile kalenda ambayo tunapeanga mkulima, tukisha tembelea shamba ya mkulima tunamwambia kulingana na ile area huko na tushapima mchanga yako, utakuwa ukifuata hii kalenda. Ukiifuata to the letter utapata hautashikana na hii magonjwa ama upungufu kwa shamba yako.
Okay. Wakati unachukua yale maembe mengine nadhani ama umekamilisha?
Bado sijakamilisha.
Okay. Kabla ya uondoke hata utaje kuhusiana na ugonjwa ambao umeshikilia pale kwa mkononi, umetaja kuhusiana na kalenda nadhani mara mbili tangu tuasisi kipindi hiki. Umuhimu wa kuwepo na kalenda kwa mkulima katika shamba lake ni upi?
Kalenda ni muhimu sana, na tunasema kalenda sio ile tu ya kuangalia tarehe, lakini pia huwa inakuanga inaarifia mkulima kwamba kutoka wakati huu ukiona hii mabadiliko, haitasema tu wakati wa April mpaka August ndio utafaa kufanya hivi. Kuna zile picha ambazo zinawekwa kwa hiyo kalenda ya mkulima, akiona kitu kama hicho imefanyika ama kama flowering imeanza, anajua akona variety ya chemicals zenye anafaa kuangalia ili apige, ama kuna kazi inafaa kufanywa ili yasipatikane kwa the wrong side of the diseases.
Okay. Najua mtazamaji angependa sana kusikiliza kuhusiana na tunda hilo ambalo umelishikilia na kufahamu ugonjwa ambao upo, lakini mwelekezi wangu Ombese ananiambia kwenda twende mapumzikoni. Mtazamaji, naamini kwamba umejifunza sana kutoka kwa huyu mtaalamu ambaye anafahamu sana, Kimani Kamau. Yeye ni mtaalamu kuhusiana na maembe na vile vile anafahamu sana kuhusiana na udongo ambao unafaa. Tukirejea basi atatudadavulia sana kuhusiana na ugonjwa ambao unakumba maembe ambaye ameshikilia mkononi. Usikwende popote, usibonyeze kidubu chako, salia nasi. Twende mapumzikoni. Zetu rafiki wetu kabisa ambaye anatufuatilia bila shaka, basi ni nafasi bomba kwenda kule katika benki ya Cooperative upate nafasi hiyo basi ya kuelewa kuhusiana na mikopo ambayo unaipata katika benki hiyo bila wasiwasi. Basi bado tunaye mwalimu ambaye anatufunza siku ya leo kuhusiana na masuala ya maembe. Tumezungumza sana kuhusiana na maembe na magonjwa ambayo yanakumba. Kuna maembe, tukienda kule mapumzikoni, Bwana Kimani, ulikuwa nayo mkononi, nifafanulie sasa kuhusiana na ugonjwa huo.
Huu ugonjwa ni maembe yanapasuka sana.
Unapata mgonjwa anasema maembe yangu inapasuka na hajui ni kwa nini maembe yake inapasuka. Hii ni kusema kwamba kuna ile madini nilikuwa nimekuambia inaitwa boron, ingine inaitwa zinc. Wakati miti imepungukiwa sana, sababu hii miti ambayo imezalishwa imefanywa grafting inabeba maembe kwa zaidi, sio kama ile ya kiasili. Kwa hivyo ikishabeba maembe zaidi inahitaji madini ama kuwekwa madini kwa kila mara ili uweze kuutuza mti yako isizae sana. I mean, isilemewe na kuzaa sana. Kwa hivyo hii miti wakati ambapo inapungukiwa na kitu inapasuka na unapata maembe imepata mpasuko kama huu. Na hii ni hasara kubwa sana kwa mkulima. Ikishapasuka hivi ni kuoneshana kwamba sasa ni rahisi sana pia wadudu kupenetrate hapo ndani na kutaga mayai hapo ndani. Kishataga mayai, maembe yako inaiva bila kukomaa. Unapata maembe imeiva lakini ukiikula haijakomaa vizuri. Kwa hivyo unasikia bado taste yake ni mbaya. Tena kwa mnunuzi hatachukua hii. Lingine ni kwamba wakati kuna joto sana, wakati kama huu ambao kuna joto jingi mchana na usiku inakuwa kuna baridi sana. Hiyo expansion, maji ikisha evaporate mingi sana hapo inakaza hiyo ngozi.
Okay.
Vile unasema mdomo yako imepasuka, hivi hivi tu ndivyo inapasuka.
Inakauka, eh.
Wakati kuna hiyo upepo mwingi wa baridi inakuwa a lot of evaporation from the outside na bado ndani kuna maji. So hii ikikazwa sana ina rupture.
Okay.
So inapasuka hivyo.
Okay.
Na tunda la pili ambalo nilikuwa nimeshika hapa kidogo nimeikata, nikutaka kuonyesha mkulima mdudu mwingine anaitagwa weevil ama wadudu wanaingia kwa mahindi ndani. Ukiangalia hii matunda iko na mashimo kadhaa kwa ngozi tu.
Okay.
Kuna kitu imeingia hapo ndani, imebaru, imeingia ndani mpaka imefikia kukula hii chakula yenye iko ndani. So ukishakata hii matawi yetu utapata kuna njia nyingi sana ziko huko ndani. Na chenye utapata hapo ni wadudu ambao ni kama viwavi jeshi. Wanaingia tu wanaongoeka huko ndani.
Okay.
Sasa hao wadudu sana sana ukiwa expose wanajikunyata alafu wanaruka.
Okay.
Kwa hivyo hao wadudu ukishawaona kwa shamba jua kwamba imefika wakati wa kucontrol hii magonjwa. Na wadudu ni wengi wanaitwa wanaanzia tu ikiwa changa wanaingia ndani. Kwa hivyo kwa mkulima, kwa maembe kama hii utapata mkulima mwingine anasema ama mnunuzi, nilinunua maembe mzuri sana. Lakini kukata ndani kule ndani nimepata kuna kitu ndani huko ndani imekula tu iko huko ndani na iko hai.
Anakuta magonjwa. Kuna
Kwa hivyo wadudu ikiwa changa mkulima awajibike.
sasa. Sasa tufanye sasa ile kwa Kiswahili tunaita kusanisha au grafting.
Aha.
Najua upo tayari kutuonesha kuhusiana na grafting, na bila wasiwasi wakati unaendeleza na grafting, wacha nikuulize swali ukijibu tu kuhusiana na ni mwezi gani ambao tunakuta sana maembe yetu yakikutwa na magonjwa wakati tumeyapanda. Endelea tu ukifanya kazi yako ya grafting.
Kusema ukweli, magonjwa mingi hupatikana wakati kuna baridi baridi, wakati kuna joto baridi baridi, ama kuna mvua inanyesha na bado kuna joto zaidi.
Okay.
Ni vile nilivyosema hapo kitambo ni kwamba maembe inapenda pahali kuna joto.
Okay.
Kwa hivyo wakati kuna unyevu mwingi, maembe ambayo yanapata magonjwa. Wakati inafanya flowering, hapo ni wakati sana sana pia magonjwa ugonga miti.
Sasa.
Lakini wakati kuna kiangazi, wadudu pia tao wanaingia.
Sasa tuingie sasa grafting.
Sasa grafting, vile huyo mkulima wa Makueni alikuwa anaelezea, hatuchaguangi ama Zion, ile mbegu ya kufunga pale juu, hatuchagui.
Usiende mbio sana kwa sababu kuna mtu wa kamera anakufuata kabisa.
Haya, tunasema vizuri kabisa, mkulima wakati anafanya grafting, kuna ile rootstock, kuna ile mti ya kiasili ambayo amepanda pale chini, na ndio ametafuta miti kama hii ambayo ni ya kigeni ama ni ile high yielding kama Tommy, Apple, Van Dyke, hizo zenye tunasema ni za kizungu. Tunasema kwamba asichukue yenye haijakomaa.
Okay.
Kama hizi unaona ziko na hii rangi, ni kuonyeshana hawa ni watoto tu, hawajakomaa.
Okay.
Na pia ukishika stock yake hapa ni kama inacheza cheza.
Okay.
Kwa hivyo unaona iko na maji mingi sana.
Kwa sababu ya muda naomba tuharakishe kidogo.
Haya, sasa unafaa kuenda kwa ile miti ambayo imekomaa kama huu ama Zion yenye imekomaa. Sasa unachukua branch kama hii ambayo iko hapa, unaikata tu, unakata tu hapa, alafu unatoa matawi yake. Unatoa vizuri, unaweza toa kwa kisu ama kupitia wembe kama huu. Ukishatoa hakikisha hii Ambayo ni Zion yenye unatafuta haina magonjwa yoyote. Kwa hivyo hakikisha umefanya ukaguzi wako na umeona hii mbegu inafaa na inatosha. Ukishafika hapo unaenda kwa mti wako, na ni vizuri uhakikishe mti yako ni mrefu kiasi hiki.
Okay.
Kwa hivyo usiende tena kugraftia hapa, sababu vile tulisema miti yako itakuwa chini sana kwa shimo.
Okay.
Kwa hivyo ni vizuri unakuja unaweza katia mahali kama hapa kwa wembe, unakata tu flat.
Okay. Okay.
Na sababu tunafanya wedge grafting,
Nafaa uchonge vizuri.
unachonga vizuri kama penseli, lakini side pande hiyo kidogo na pande hii unaweza fanya sana.
Okay. Okay. Alafu
Alafu kutoka hapa unakata katikati vizuri tu kulingana na ile size umekata.
okay.
La muhimu ni hii ngozi ya hapa na hii ingine ishikane ioane.
Ioane. Okay.
Kwa hivyo unaingiza vizuri hapo katikati mpaka inaingia, unaifinya kidogo mpaka inaingia vizuri.
Okay.
Unahakikisha kwamba hii ngozi ni kama imeshikana na hii ingine.
Okay.
Kutoka hapo unachukua uzi wako sasa unafunga tightly.
Unaweka.
Vile hewa haitaingia ama maji, wakati unapea maji unaifunga tu vizuri, unaifunga, unahakikisha.
Good. Umefanya vizuri sana bingwa. Mimi nafurahi wakati unakamilisha hiyo mtazamaji.
Ehe.
Angalia kwamba tunafanya kile ambacho tunaita kusanisha. Anafanya grafting yake hapa Kimani, kama uendelea tu wakati nakamilisha kwako mtazamaji, umetufuatilia tangu tulipozindua kipindi hiki kule mwanzo kabisa saa 12 kamili hadi sasa tunafunga tukisema kwamba salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold.